Sasa mimi kama Mkenya mzalendo naombea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu akamjalie neema, akamwondolea aibu ambayo imekuwa kwake miaka nenda miaka rudi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akaweze kupata ile nafasi, na akipata ile nafasi, sisi kama Wakenya tumepata. Sisi kama Wakenya hatutakuwa tunalinganishwa kama Wakanda, kama wa Rwanda, tutakuwa tuko above them. So bwana Profesa, tafadhali badilisha nia na kuwa na utu na uzalendo ndani mwako. So nikienda kwa mada direct, kupepana wabunge karibu 150 wapeleke huko, hiyo ni kiherehere. Najua Kenya mmezoea vitu za kiherehere tu, viherehere, yani mnafanya vitu kama uncivilized. Vitu zingine tukue watu werefu bana. Sasa wewe unapepana na wewe watoto wako nani, tunaenda kwa sherehe kwa harusi kwa mahali. Upumbavu. Watu wenye wakikuwa wanafaa kwenda huko, ungechukua Raila Amolo Odinga umpe prime cabinet minister pamoja na rais waende wamalize ile maneno. Alafu sisi tuende kwa TV tuanze kupiga makofi na tukicheza huko Kenya. Hiyo kubebana, unajua wametumia rasilimali ya Kenya. Sasa kama MP choo yake ile choo yenye anaenda ile serikali inamlipia. Kwani ukaa ameenda na pesa zake?
Natembeya, hold on. What is it, Mheshimiwa Mpate? Is it a question?
Habari zenu wabunge. Mimi nashangaa sana. Tunajua kila mbunge ako na vocha, sio? Na vocha ya mbunge inamruhusu kutembea mahali popote, sio? Si lazima ati Ruto ametoa pesa siku hiyo. Wale wana vocha ya kupanda ndege, na wakipanda ndege gharama ililipwa kitambo, si sahihi.
Proceed, Natembeya, jibu hiyo swali, unakubaliana naye?
Kitu ya kwanza, hawa ni wale wale, hao ni wale wale watu. Mtu mmoja eh.
Natembeya, tumia lugha nzuri, ni wale wale maanisha nini?
Sini ah ah, wacha nimalizie.
Tuwaulize kuhusu wabunge ama hawana kwa
Hawa ni praising and worshiping team ya Mzee Raila Amolo Odinga pamoja na serikali ya KK. Hawawezi ona kasoro, na hata waone kasoro hawawezi ongelea kasoro. So ukibebana wabunge karibu 150, zale mataifa mengine anaona nini? Alafu wanajua Kenya tuko na full of corruption. So wakisema hawa MPs walikuwa wamebeba pesa waende wahongane kule, hata mnaharibia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mmemharibia kabisa bana. Kitu ya pili, sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga,
Mheshimiwa Natembeya, what is it, Gachagua?
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, ningetaka kuambia mheshimiwa mwenye ako kwa floor hivi, kama mwenye kwenda kuvotia Raila Odinga anapenda safari kama kitu kingine, je, watoto wake wakuwa aje?
Proceed, mheshimiwa, hata sijamuelewa Mheshimiwa Gachagua.
Hata pia mimi sijamuelewa. Alafu kitu kitu ingine, hawa waheshimiwa wenye wameenda kule, wale MP wamefuata tu the footsteps ya Mheshimiwa William Ruto, because Mheshimiwa William Ruto alipopata ile nafasi, kitu ya kwanza ni kwenda kusalimia Wakenya wasungu huko, kuingia kwa mataifa yenye hajaingia, aliona kama it is an opportunity.
Endelea mheshimiwa, malizia dakika zako yote. One minute.
Unaona, so wamefuata tu ule mkondo, lakini it is so shameful, ni tabia mbaya na ni kiherehere mbaya. Wakenya tuerefuke, vitu zingine tufanye kitu kama civilized people. So nikirudi kwa huu upande mwingine wa maneno ya Moses Wetangula, tulitaka tujue ya kuwa mjue ya kuwa Mheshimiwa Moses Wetangula yule ni mkora na mtu tu mchanja kwa hii serikali ya KK ni Wetangula. Wewe mwenyewe uko kwa Ford Kenya, uko na jama, umejua tu uko speaker illegally, ndio maana alijua yeye ako speaker illegally and constitutional, ndiye amekatalia kwa Ford Kenya. Juu akitoka huko Ford Kenya ndio shamba yake, ndiye inampea unga, ndiye inampea sifa mbaya mbaya huko, anapora Western. Ndio maana sisi Western tumekataa Wetangula. So pia si nyinyi wa Kenya tuungane, tuseme Wetangula tumlazimishe afuate sheria, aheshimu mahakama. Kitu ya pili nikitaka kumalizia,
Summarize.
watu wenye mnapea Wetangula kiburi ni hao wenzetu wenye wako kwa ODM ambao mko kule kwa bunge. Kwa sababu hamueleweki, mko Azimio, mko kwa serikali. Juzi umeona wengine hapa Kisii wanaanza kucheza wakisema wako kwa serikali. So hao watu tangatanga, timu tangatanga imeanza mapema na imechukua ODM na wale watu wengine.
Na ndio maana hata tukiangalia maendeleo ya magavana wenye wamefanya maendeleo, tukiangalia Gladys Wanga, ile ni state project, hakuna maendeleo amefanya. Yeye amesapotiwa na William Ruto, alikuwa huko kila wakati. Ukiangalia huye wa Kang'ata, yule ni state project. So mtu tu mwenye nimepea rank amefanya kazi mzuri ni George Natembeya. Kutoka kwa opposition na ufanye hivyo kazi kweli, huyo jamaa amefanya kazi. Asante.
Mheshimiwa Oscar.